Mpendwa mtazamaji wetu wa channel ya Yosh Testimony, yani ushuhuda wa Yesu, yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo tutasikia kutoka kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Nitakwenda kusoma. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Habari hii ni njema sana. Hapa tunamuona Bwana Yesu ambaye alikuwa amekutana na wanafunzi wake, alafu akachagua 12 kuwa mitume, na wakati huu anashuka nao wanafunzi wote wengi walikuwa wamekutana pamoja nao, na alikuja mahali pale ambapo watu wengi wangeliweza kumuona. Hapo mwanzo alikuwa na wanafunzi wake pale mlimani, lakini sasa ameshuka mahali pa tambarare, mahali ambapo ilikuwa ni rahisi watu wengi kumfikia, mahali ambapo alikuwa anapatikana. Mungu wetu ni wa ajabu. Kuna sehemu moja katika Biblia anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapatikana. Unapomwita anasikia, anajibu, anatenda yale ambayo watu wake wanahitaji. Kwa hiyo Yesu alikuja kumuonyesha Mungu, alikuja kudhihirisha kwa matendo, kuishi na wanadamu, kuonyesha moyo wa Mungu, kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anavyotenda kwa wanadamu. Kwa hiyo alishuka pamoja na wanafunzi, na wanafunzi wake alifanya nao kazi kama timu moja. Yesu pamoja na kwamba alikuwa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, lakini alipokuja duniani aliishi kama sisi na akakaa na wanafunzi wake akiwaelekeza. Wanafunzi wakatenda kazi pamoja naye. Aliwapa uzoefu aliokuwa nao, uzoefu katika imani, aliwapa utendaji wa Mungu. Kwa hiyo pale tunaona kwamba walikuja makutano mengi, watu wengi kutoka huko na huko. Anasema kutoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Tiro na Sidoni yalikuwa ni maeneo ambayo sio ya Wayahudi. Kwa maana nyingine, walikuwa sio wale watu ambao walikuwa wameshajua na kufuata taratibu za Mungu wa Wayahudi. Lakini Yesu alikuja si kwa Wayahudi tu, alikuja kwa mataifa yote. Kila ambaye alimwendea Yesu, Yesu alimkaribisha, kwa sababu Yesu ni kwa ajili ya wote. Watu walipokuja pale, nia yao ilikuwa ni nini? Wengine walikuja kumsikiliza, kwa sababu unaposikiliza neno la Mungu unapata faida kubwa. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu linaleta uponyaji katika moyo, katika maisha, katika akili na hata katika mwili pia. Kwa hiyo walikuja ili wamsikilize, lakini pia walikuja ili waponywe magonjwa yao. Wengine walikuja kwa sababu walikuwa wanasumbuliwa na pepo wabaya, na wote hawa Yesu aliwafungua. Watu walialikana. Kuna watu ambao walikuwa wameponywa jana, wanawaambia watu waje. Wengine waliponywa mwezi uliopita. Kwa hiyo watu walikuwa wanasafiri kutoka huko na huko. Kwa nini? Kwa sababu walijua kuna msaada. Kama vile leo tunavyoalikana pia, kama kuna daktari amekuja au kama kuna mtu fulani ambaye amekuja anatoa msaada fulani wa elimu au wa matibabu, basi unakuta watu tunaalikana. Hata katika teknolojia sasa utasikia share hii information, share huu ujumbe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu unapenda mwenzako pia aweze kupokea msaada. Kwa watu walikuja, watu walivutwa na wakataka kumgusa. Kwa nini? Kwa sababu waligundua kwamba uweza wa kuponya ulikuwa pamoja na huyo Yesu. Habari njema ni kwamba Yesu hajabadilika. Biblia inasema kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ingawaje hayupo kwa jinsi ya mwili, lakini yupo katika roho leo, anatenda kazi. Kutokuwepo kwa Yesu katika mwili hakumfanyi Yesu apungue nguvu yake. Ni sawa na leo kwetu sisi wengine ambao tuna umri mkubwa, tulizoea kupata taarifa kutoka serikalini au kutoka kwenye mamlaka fulani, lazima upate barua imegongwa mihuri ndo ipokee. Lakini pole pole teknolojia ilipoongezeka, tukaanza kusikia kupitia redio. Kwa hiyo tunaweza tukapata maagizo kutoka serikalini kupitia redio. Maendeleo yalipoongezeka, tukaanza kupata taarifa kupitia TV, tunapata taarifa. Lakini zilipoongezeka tukaanza mambo ya email, unaona, zikaja simu mpaka za mkononi. Leo hii unaweza ukapokea ujumbe wa unaokuongoza wenye mamlaka ya kiserikali au ya kikanisa au ya chama fulani au taasisi fulani kupitia mitandao ya jamii. Kwa hiyo njia mbalimbali zote hizi zinaonyesha jinsi ambavyo unaweza ukapata mawasiliano. Kwa hiyo Mungu wetu anagusa watu leo kwa njia mbalimbali, na ndiyo maana hata leo hii ninapoongea na wewe, neno la Mungu lina nguvu, kama vile ambavyo Yesu alikuwa watu wengine wanakaa mbele yake na wanamsikiliza. Yesu Kristo anatenda kazi kupitia neno lake. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukujulisha kwamba wewe una heri sana kupata nafasi ya kusikia neno la Mungu kama hivi unavyosikia leo. Mungu anakusudia kukutendea mema, anakusudia kukuokoa, anakusudia kukuponya. Labda utasema, laiti mimi ningelikuwa nina uwezo wa kukutana na huyu Yesu na mimi pia ningemwambia shida yangu. Napenda kukuambia habari njema kwamba Yesu Kristo anauona moyo wako na unaweza ukenda mbele zake leo hii na ukamwita, maana anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Mungu wetu yuko mahali pote, anauweza na anakujali, anakuangalia vile ulivyo. Inawezekana una maswali pia, unasema laiti ningelikuwa mahali ambapo ninaweza nikapata msaada. Napenda kukuambia kwamba Yesu Kristo anakufikia, na ujumbe huu tunauleta kwako, tunauleta kwa sababu ni ujumbe ambao unakubalika na unatoka kwa Bwana, kwamba Mungu anaweza akakusaidia, akakuponya, akakuondolea haja uliyo nayo. Mpendwa mtazamaji, mara nyingi watu hujiuliza maswali, kwa mfano, kwa nini niendelee kukutana na, kwa mfano, kukutana kwa ajili ya maombi? Kwa nini? Kwa nini hawa watu walikuwa wanaenda kukutana? Hawa watu walikuwa wanaenda kukutana kwa sababu Yesu alikuwepo pale. Lakini Yesu leo anakutana na watu kwa njia mbalimbali. Ndio maana kuna mahali unakuta watu wa Mungu wanakutana, labda wanaweza kawa wanaomba pamoja, wanajifunza neno la Mungu pamoja, wanaombeana na Mungu anatenda. Lakini pia njia nyingine ni kama hii kwamba Mungu anaweza akakuhudumia wewe unapofuatilia masomo kama haya na unapoyaweka katika matendo, Mungu anakugusa. Mpendwa mtazamaji, ninatamani nisome na wewe mistari michache kutoka katika kitabu cha Zaburi ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu amelituma neno lake, na kwa njia ya neno lake wale wote ambao wanalitumainia neno lake Mungu anakutana nao na kuwabadilisha. Tapenda nisome Zaburi ya sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza, nitasoma mistari michache tu mitatu. Nitasoma mstari wa kwanza na mpaka mstari wa tatu. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Sasa mstari wa pili anazungumza juu ya neno la Mungu. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ukisikia sheria ya Bwana, manake ni neno la Bwana, neno la Mungu, yani Biblia, maneno ya Mungu ambayo Mungu ameyaleta duniani kwa mwanadamu yaweze kumsaidia, ambapo ndiyo maana Yosh TTV tunasoma neno la Mungu, neno ambalo Mungu analileta kwa mwanadamu, ni sauti ya Mungu, ni neno ambalo linaleta mabadiliko, linaleta mageuzi ndani ya moyo wa mtu, linaleta uzima, linaleta uponyaji, linaleta tumaini. Sasa anasema basi sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa neno la Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, unapolisikiliza linatenda kazi katika maisha yetu, linatenda kazi katika mioyo yetu, linatuletea uponyaji. Tunapolisikiliza neno la Mungu ni sawa na kwenda kumsikiliza Bwana Yesu na kupokea uponyaji wake na kupokea msaada kutoka kwake. Mungu anampenda sana mwanadamu. Labda niseme moja kwa moja kwamba mpendwa mtazamaji, Mungu anakupenda wewe, ananipenda mimi, anatupenda kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Katika habari ya uumbaji wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Alimuumba mwanadamu ili aweze kutawala vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, vitu vilivyomo duniani, aweze kutawala viumbe vyote vilivyo katika nchi kavu, lakini pia aweze kutawala ndege wa angani, viumbe vyote ambavyo viko angani, lakini pia aweze kutawala vitu vyote vilivyo katika maji. Na ndio maana mpaka leo hii tunaona Mungu anamsaidia mwanadamu kwa njia ya elimu na maarifa, anamsaidia kwa njia ya teknolojia. Leo hii tuna vyombo vinavyotembea angani, leo hii tuna vyombo vinavyotembea majini, leo hii tuna vyombo vinavyotembea katika nchi kavu, leo hii tuna mawasiliano mbalimbali katika maeneo yote. Leo hii tunaweza tukajua kila aina ya wanyama na historia zao na mambo yote ambayo yanawazunguka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa mwanadamu uwezo huo ambao ni wa tofauti. Lakini jambo moja kubwa pia ambalo amempa mwanadamu ni kwamba Mungu amempa mwanadamu aweze kuwa na uhusiano naye, kwamba mwanadamu anaweza akamwabudu Mungu, mwanadamu anaweza akamtumainia Mungu, mwanadamu anaweza akawa na ushirika na Mungu. Na ndio maana katika uumbaji wake Mungu, katika bustani ya Eden, Mungu kila jioni alikuwa anaenda anakutana Adam na Eva. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hupenda kukutana na watu wake. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alizungukwa na watu, kwa sababu alikuwa anatoa kielelezo cha jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe Yesu Kristo. Amekuja duniani kwa sababu ya upendo huo. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kuleta upendo wa Yesu Kristo kwako na kulileta neno lake kwako, ili unapolipokea unauona ule upendo wa Mungu, na kila siku utamwona Mungu akikugusa katika maisha yako. Mpendwa, napenda ujiunganishe na upendo wa Mungu kwa kulipokea neno lake. Ninapomalizia maneno haya, mpendwa mtazamaji, ningependa kukupa nafasi ya kumpokea Yesu. Inawezekana unasema, mchungaji, mimi sioni kama nina nafasi kama hiyo unayoisema. Napenda kukwambia kwamba kila mtu alikuwa hivyo. Hakuna mtu ambaye alimjua Mungu tangu alipozaliwa, lakini sisi sote tunamsikia Mungu. Imani huja kwa kusikia. Unapolisikia neno la Mungu linaweka imani, na hiyo imani ndio ambayo inakuunganisha wewe na Mungu wako. Napenda leo uungane na Mungu wako kwa kuliamini neno hili na utubu dhambi zako. Mwambie Mungu, nisamehe dhambi zangu, unisamehe kila uovu katika maisha yangu. Ninataka nikufuate Mungu, nikutii wewe, na ninataka nikue katika kukujua wewe, nataka nikujue wewe zaidi, nataka nikae na wewe, nikusikilize wewe.
Na njia ya kufanya hivyo ni pale utakapolisikiliza neno la Mungu, na ukilisikiliza neno la Mungu utapata pia nafasi ya kuomba. Mungu anaongea na sisi kwa kupitia neno lake ambayo ni Biblia. Tunamsikia Mungu na kupokea maelekezo kutoka kwake, lakini pia sisi tunaweza tukamwomba Mungu. Tunapomwomba Mungu anasikia maombi yetu, yaani tunaposema yale mahitaji yetu, ikiwa ni pamoja na kusema Mungu, ninakupenda, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante kwa kushughulika na maisha yangu, asante kwa kunipa neno lako. Hebu niombe kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa neno ambalo umelitoa kwa ajili yetu. Umempa mwanadamu zawadi kubwa, na zawadi hiyo ni neno lako. Maana neno lako Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Neno lako Bwana linaleta uzima. Hivyo Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameyasikia maneno haya, anapochukua hatua ya kukuamini wewe Bwana, wewe umesema ya kwamba utambadilisha, utamsamehe dhambi zake, utamponya moyo wake, utampa tumaini na ujasiri wa kusogelea wewe, na kwamba atakapoomba utasikia maombi yake nawe utajibu. Ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako na upendo wako huu wa ajabu kwetu sisi wanadamu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.